Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Point yangu ya tano ya mada kwamba nani Muislamu. Hadisi hii ninayoleta nimekuta katika vitabu vingi tena mbalimbali, lakini sijawahi au sijapata hadisi hiyo katika Sihah Sita, lakini katika vitabu vingi hadisi hiyo inapatikana. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Alisema Muislam ni yule ambaye kutoka ulimi wake na mkono wake Waislam wengine wasalimike, wasipate dhara na matatizo. Nasoma tena, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, almuslimu, Muislamu ni yule ambaye man salimal muslimuna, Waislamu wengine wanasalimika min lisanihi, kutoka ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yani mtu ambaye ana ulimi wa amani na mkono wa amani kwa Waislamu, yeye ndiye Muislamu. Na hadisi nyingine pia inapatikana vile vile katika vitabu inayosema, almuslimu man salima nasu min lisanihi wa yadihi, ke Muislamu ni yule ambaye kutoka ulimi wake na mkono wake watu wengine wasalimike, asi waudhi watu wengine kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Oneni, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ameleta tarif, sifa nzuri sana ya neno Muslim. Muislamu ni nani? Hiyo ni maana yake ya kilugha, maana yake asili, kwamba Muislamu ni mwenye usalama, mwenye amani kwa watu wengine, kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Tuone sasa hali yetu, tuone sasa vitendo vyetu, tuone sasa mazungumzo yetu. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Muislamu ni mwenye amani na usalama kwa watu wengine, kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Lakini sisi hatujali wakati tunatumia ulimi zidi ya Waislamu ndugu zetu wengine na zidi ya Waislamu wengine. Kwa hiyo ndugu yanguni, hiyo ilikuwa point yangu ya tano, sawa na kauli ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislam ni yule tu ambaye ni mtu wa amani na usalama kwa watu wengine, kwa ndugu yake Waislamu. Hatumii ulimi wake, hatumii mkono wake dhidi yao kuwaudhi, kuwadharau. Kama tushike nasaha hiyo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli kweli amani na usalama na udugu utapatikana duniani kote, na watu Waislamu wote watapata umoja, watapata nguvu na hatimaye watapata ushindi. Ndugu zanguni, kwa kweli sisi Waislamu tunapoteza nguvu zetu nyingi sana ya kukufurishiana, ya kulaumiana, na tunatumia nguvu zetu dhidi ya ndugu zetu Waislamu tu, ilhali inatakiwa kwamba Waislamu wote watafute sababu ya kujumuika, Watafute sababu ya kupata umoja ili dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Mwenyezi Mungu ipate nguvu, umoja na kuimarika, ili nguvu ya Waislamu itambulike duniani kote. Bismillahirrahmanirrahim. Waheshimiwa masheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Point yangu ya tano ya mada kwamba nani Muislamu. Hadisi hii ninayoleta nimekuta katika vitabu vingi tena mbalimbali, lakini sijawahi au sijapata hadisi hiyo katika Seha Sita, lakini katika vitabu vingi hadisi hiyo inapatikana. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Alisema Muislam ni yule ambaye kutoka ulimi wake na mkono wake Waislam wengine wasalimike, wasipate dhara na matatizo. Nasoma tena, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, almuslimu, Muislamu ni yule ambaye man salimal muslimuna, Waislamu wengine wanasalimika min lisanihi, kutoka ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yani mtu ambaye ana ulimi wa amani na mkono wa amani kwa Waislamu, yeye ndiye Muislamu. Na hadisi nyingine pia inapatikana vile vile katika vitabu inayosema, almuslimu man salima nasu min lisanihi wa yadihi, ke Muislamu ni yule ambaye kutoka ulimi wake na mkono wake watu wengine wasalimike, asi waudhi watu wengine kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Oneni, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ameleta tarif, sifa nzuri sana ya neno Muslim. Muislamu ni nani? Hiyo ni maana yake ya kilugha, maana yake asili, kwamba Muislamu ni mwenye usalama, mwenye amani kwa watu wengine, kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Tuone sasa hali yetu, tuone sasa vitendo vyetu, tuone sasa mazungumzo yetu. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Muislamu ni mwenye amani na usalama kwa watu wengine, kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Lakini sisi hatujali wakati tunatumia ulimi zidi ya Waislamu ndugu zetu wengine na zidi ya Waislamu wengine. Kwa hiyo ndugu yanguni, hiyo ilikuwa point yangu ya tano, sawa na kauli ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislam ni yule tu ambaye ni mtu wa amani na usalama kwa watu wengine, kwa ndugu yake Waislamu. Hatumii ulimi wake, hatumii mkono wake dhidi yao kuwaudhi, kuwadharau. Kama tushike nasaha hiyo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli kweli amani na usalama na udugu utapatikana duniani kote, na watu Waislamu wote watapata umoja, watapata nguvu na hatimaye watapata ushindi. Ndugu zanguni, kwa kweli sisi Waislamu Tunapoteza nguvu zetu nyingi sana ya kukufurishiana, ya kulaumiana, na tunatumia nguvu zetu dhidi ya ndugu zetu Waislamu tu, ilhali inatakiwa kwamba Waislamu wote watafute sababu ya kujumuika, watafute sababu ya kupata umoja, ili dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Mwenyezi Mungu ipate nguvu, umoja na kuimarika, ili nguvu ya Waislamu itambulike duniani kote. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zanguni, katika mada ya nani Muislamu, ningependa kutaja hadisi inayopatikana katika vitabu mbalimbali, tena kwa njia mbalimbali. Yani wakati fulani fulani Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitamka baadhi ya maneno, ningependa kutaja maneno yale. Wakati fulani alisema kwamba weni wake ambao wanaweza kuzaa zaidi, kwa sababu siku ya Kiyama nitakuwa na fahari juu ya uwingi wa umma wangu. Na katika hadithi nyingine alisema kwamba mimi nilioneshwa umma za manabii wa zamani na niliendelea kutafuta umma wangu. Mwishowe uliletwa umma wangu uliokuwa kubwa sana kuliko umma zote. Mimi nilifurahi sana, nilipata fahari, na nitakuwa na fahari siku ya Kiyama juu ya uwingi wa umma wangu wa Islamu wangu. Kwa hiyo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliendelea kuongeza idadi ya Waislamu. Alirahisisha njia ya Uislamu, aliingiza watu katika dini ya Kiislamu, aliingiza watu katika orodha ya Waislamu kwa njia rahisi rahisi. Na alituambia kwamba furaha yake, fahari yake itakuwa hiyo kwamba umma wake, watu wake Waislamu wawe wengi zaidi kuliko watu wa umma wote. Kwa hiyo sawa na hadithi hii ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa kwamba sisi pia tujaribu kuongeza idadi ya umma. Ni rahisi sana kumkufurisha Muislamu, lakini ni ngumu sana kumsilimisha mtu, kumleta mtu kutoka nje ndani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu yanguni, mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatulazimu kwamba tuongeze idadi ya waaminio wake kwa mahubiri, kwa malezi, kwa kuzaa na vile vile bila kuwafukuza kutoka umma wake. Kwa bahati mbaya leo tunaona kwamba makundi yote, madhehebu yote wanatumia juhudi nyingi sana ya kuwakufurisha watu wa madhehebu mengine. Na hivi wakati tunaona kwamba dhehebu moja linakufurisha watu wa dhehebu lingine na hao wanarudia hivi, pole pole inatokea hivi kwamba Muislamu yeyote habaki katika dini ya Kiislamu, wote wamekufurishwa na wengine. Yani wasiokuwa Waislamu wanatufikiri sisi ni Waislamu, ilhali sisi tumejikufurisha tu, tunakufurishiana, tunakufurishiana. Kwa hiyo ndugu zanguni wanaukumbi, kumbukeni shauku, mapenzi na fahari ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii kwamba umma wake Waislamu Wafuasi wake wawe wengi. Kwa hiyo tusiwatoe toe kutoka dini ya Kiislam, bali tujaribu kuwaimarisha katika dini ya Kiislam na kuwaleta, kuwaita katika dini ya Kiislam, ili wafuasi wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe wengi sana, na kwa kweli mtume wetu aweze siku ya Kiyama kuwa na fahari juu ya manabii wote, kuwa na fahari juu ya uwingi wa umma wake juu ya umma zingine zote. Kwa hiyo ni ombi langu jamani, ombi langu waheshimiwa masheikh, kwamba sisi tulete watu katika dini ya Kiislam, tusitoe kutoka dini ya Kiislam, tuwaimarishe katika dini ya Kiislam kuliko kukufurisha na kupungua idadi ya Waislamu. Asanteni sana. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zanguni, katika mada ya nani Muislamu, ningependa kutaja hadisi inayopatikana katika vitabu mbalimbali, tena kwa njia mbalimbali. Yani wakati fulani fulani Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitamka baadhi ya maneno, ningependa kutaja maneno yale. Wakati fulani alisema kwamba weni wake ambao wanaweza kuzaa zaidi, kwa sababu siku ya Kiyama nitakuwa na fahari juu ya uwingi wa umma wangu. Na katika hadisi nyingine alisema kwamba mimi nilioneshwa umma za manabii wa zamani na niliendelea kutafuta umma wangu. Mwishowe uliletwa umma wangu uliokuwa kubwa sana kuliko umma zote. Mimi nilifurahi sana, nilipata fahari na nitakuwa na fahari siku ya Kiyama juu ya uwingi wa umma wangu wa Islamu wangu. Kwa hiyo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliendelea kuongeza idadi ya Waislamu. Alirahisisha njia ya Uislamu, aliingiza watu katika dini ya Kiislamu, aliingiza watu katika orodha ya Waislamu kwa njia rahisi rahisi. Na alituambia kwamba furaha yake, fahari yake itakuwa hiyo kwamba umma wake, watu wake Waislamu wawe wengi zaidi kuliko watu wa umma wote. Kwa hiyo sawa na hadisi hii ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa kwamba sisi pia tujaribu kuongeza idadi ya umma. Ni rahisi sana kumkufurisha Muislamu, lakini ni ngumu sana kumsilimisha mtu, kumleta mtu kutoka nje ndani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu yanguni, mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatulazimu kwamba tuongeze idadi ya waaminio wake kwa mahubiri, kwa malezi, kwa kuzaa na vile vile bila kuwafukuza kutoka umma wake. Kwa bahati mbaya leo tunaona kwamba makundi yote, madhehebu yote wanatumia juhudi nyingi sana ya kuwakufurisha watu wa madhehebu mengine. Na hivi wakati tunaona kwamba dhehebu moja linakufurisha watu wa dhehebu lingine na hao wanarudia hivi pole pole inatokea hivi kwamba Muislamu yeyote habaki katika dini ya Kiislamu, wote wamekufurishwa na wengine. Yani wasiokuwa Waislamu wanatufikiri sisi ni Waislamu, Ilhali sisi tumejikufurisha tu, tunakufurishiana, tunakufurishiana. Kwa hiyo ndugu zanguni wanaukumbi, kumbukeni shauku, mapenzi na fahari ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii kwamba ke umma wake, Waislamu, wafuasi wake wawe wengi. Kwa hiyo tusiwatoe toe kutoka dini ya Kiislam, bali tujaribu kuwaimarisha katika dini ya Kiislam na kuwaleta, kuwaita katika dini ya Kiislam ili wafuasi wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe wengi sana, na kwa kweli mtume wetu aweze siku ya Kiyama kuwa na fahari juu ya manabii wote, kuwa na fahari juu ya uwingi wa umma wake juu ya umma zingine zote. Kwa hiyo ni ombi langu jamani, ombi langu waheshimiwa masheikh, kwamba ke sisi tulete watu katika dini ya Kiislam, tusitoe kutoka dini ya Kiislam, tuwaimarishe katika dini ya Kiislam kuliko kukufurisha na kupungua idadi ya Waislamu.